Wakati unafungwa ulikuwa una umri gani na sasa umeachiwa na umri gani?
Na wakati nafungwa na maana kusema gerezani ni miaka niliyoishi gerezani ni miaka 43 karibu na nusu nilipofika hatima tarehe 9 mwezi wa 12, kwa sababu kutoka 74 mpaka pale mwezi wa 12, na maana kusema na miaka 43 kamili imekwisha, na nilianza mwaka wa 44.
Ulihukumiwa ukiwa na umri gani?
Nimehukumiwa nikiwa kawaida, ilikuwa nihukumiwa kama nilikuwa labda na miaka kwenye 40 hivi, lakini sikuelewa maana yake nini kuandika kwa miaka. Mimi nilihukumiwa nikiwa na miaka 35.
Okay. Sawa.
Labda unaelezea nini maisha ya ulivyokuwa kule gerezani na sasa uko huru?
Mimi hasa nafsi yangu namshukuru sana Rais. Kitendo alichokifanya namshukuru sana. Mimi naona Mungu aendelee kumpa upole wake na kazi yake anavyofanya, na Mungu mimi naona atamzidishia amani katika kazi yake anapofanya. Atafanya kazi yake kwa amani sana, atafanya kazi yake kwa nia nzuri. Kama kuna mtu anakaa kwa kujua kwamba anafanya kazi si nzuri, lakini Mungu bado atampa kazi, atafanya vizuri. Imani yangu najua kwamba yeye ataendelea kufanya kazi hapo, Mungu hatima yake atakafika. Mimi naona hata wananchi waliopo huku nje naona wamepiga makofi, wanafurahi mpaka leo wanaongea alichokifanya kitendo, amefanya kitendo kizuri sana
Umekaa miaka 44 gerezani, labda ni ujuzi gani ambao umetoka nao huko?
gerezani. Ujuzi niliotoka nao gerezani mimi pale Mtego wa Simba pale palikuwa pana ng'ombe, palikuwa pana mbuzi, palikuwa pana kuku aina zote pale. Najua nimejifunza namna uweza ufugaji kama wa kuku, mbuzi, ng'ombe. Sasa basi ufugaji huo kweli unaweza ukawa upo sasa, kwa sababu uwezeshaji nitashindwa kufanya hivyo kutigana na vitu sina vya kuweza kunisaidia niweze kufanya vile vitu, kwa sababu mimi umri wangu umepita wakati kuweza kufanya kitu hivi, kufanya hivi siwezi. Mwili umeshachoka hapa nilipo, umechoka kazi, kila sehemu, kila viungo vinauma, kila viungo viuma.
Kwa hiyo ni shughuli gani ambayo unaweza ukaifanya kwa sasa endapo ukitokea bahati ya kuambiwa uchague?
Kwa sababu nitakuwa nipo kijijini, shughuli nitakayoifanya hasa kwangu ambayo naona nitaweza kuimudu vizuri, hasa ufugaji, kwa sababu ile najua kwamba naweza nikazitoa hapa mwenyewe nikawa hata nazirudisha rudisha, ziko hapa nakuwa nazirudisha hapa, inakuwa ni kitu rahisi.
Ni muda mrefu sana uko gerezani, labda ni mambo gani ambayo umeyashuhudia ambayo katika hali ya kawaida usingeweza kukutana nayo?
Gerezani kulingana na muda mrefu nilivyokaa jela, siwezi kuzungumzia mambo hasa ya jela. Nikizungumzia mambo ya jela niliyoyaona, kwa sababu unakuwa uko kwenye adhabu. Unapokuwa uko kwenye adhabu, hasa kikubwa jela ni uvumilivu.
Okay, mzee, nikurudishe nyuma kidogo.
Ndio
Kwanza ulipokeaje taarifa ya kwamba unakwenda kunyongwa? Yaani ulikuwa wapi na ukaipokeaje? Alafu utaratibu ukoje katika jela zetu endapo unaletewa taarifa ya kunyongwa? Yaani unafikishwaje taarifa ya kama hiyo?
huwa wana kawaida wanaposema kwamba unanyongwa, kuna taarifa kwamba lazima mnaitwa kufikishwa kwa bwana jela ili kuenda kusomewa kwamba bwana, wewe hatima yako imeshafika, kama ni kesho bwana ndio adhabu yako inatekelezwa. Lazima anafahamishwa, anafahamishwa kabisa, hawezi kuachwa bila kufahamishwa, anafahamishwa.
Binafsi ulipokeaje?
Mimi binafsi nilipokea baada ya hasa ya kuweza kuachiwa Nyerere vile vile alivyoniachia vile vile nilishukuru. Vile vile nilishukuru. Nilimshukuru sana. Kwa sababu adhabu ya kunyongwa si mchezo. Sio mchezo adhabu ya kunyongwa. Ya kunyongwa kazi ngumu.
Kwa labda kwa kabla ya kunyongwa kuna nafasi mnapewa labda ya kusali kwa imani yako.
Na tuseme hivi, kuna baadhi ya wale wenzetu ambao enzi tulizokaa sisi na kutwa pale walinyongwa watu wanne, sisi tukawa tuko pale Dodoma mahabusu. Huku mbele walivyokuwa wakiendelea, Sisi wakati tulikuwa tuko Mtego wa Simba walikuwa wakinyongwa, lakini si pale hatupo. Lakini kwa kawaida lazima wanapewa muda wa kuomba, wachungaji wanakuja, mapadri wanakuja, kila aina ya waumini wale upande viongozi wanakuja kuja kuwaombea, wanafika kuwaombea. Na wale wafungwa wanaokuwa wamebakia wale kondemu, wao wanafanya maombolezo ya kuimba, kwa kuwa wenzao wanakuwa wako kwenye hatima, lazima wanakuwa wanaimba kwa kuomboleza wakiwa wako kwenye vyumba vyao vya maselo. Nikikutana na rais nitamshukuru kwa kitendo alichokifanya, moyo wake aliofanya kunifungulia mimi mfungwa ambaye sikutegemea kama ningetoka, lakini jinsi Mungu alivyoweza kumgusa akaweza kuniachia, bado mimi nitaendelea kumshukuru mpaka hata siku nitakapokufa, nitaendelea kumshukuru huyo mtu. Kwenda ikawa mwili wangu huu ungelibaki gerezani, lakini mwili wangu umetoka nje, ndugu zangu wameuona. Ndio ndugu zangu wanafurahi kuniona, na wao ndugu zangu bado wanamshukuru rais, bado wanamshukuru rais, wanasema aendelee, aendelee. Na kula zao wao ndugu zangu wanasema mwaka 2000 kula zote watampa. Ndugu zangu wote wanasema watampa Magufuli, kwa sababu wameniachia mimi mwili huu wauone. Walitegemea wako wajukuu, watoto wa ndugu zangu wanapiga simu hapa, hata nilikuwa napiga simu hapa, wanasema babu rudi, hatukujui, hatukujui, wewe hutujui, rudi nyumbani, ukurudi tunakungojea hapa. Mimi nasema nitakuja.
Sasa kipi ambacho unaweza ukamwomba Mheshimiwa Rais na hali ya kuwa umesema unataka uwe mfugaji?
Mheshimiwa Rais, na msaada hasa wa kuweza kunisaidia ili niweze uweza na uzee wangu unisaidie nipate msaada kama inawezekana, wanisaidie chochote cha kuweza kunisaidia, kwa sababu sina kitu, sina kianjio wala kufanya nini.
Tarehe 9 mwezi wa 12 na tarehe 26 mwezi wa 4, sikukuu za Muungano na Jamhuri na Uhuru. Kila waliposikia taarifa kwamba hatukusamehewa, hata kama hatukutoka, walipiga simu. Kwa jana sijui kama yeye naye ana TV sijui, kama ana redio mimi sijui.
Ulivyofungwa ulikuwa una TV au radio?
Sikuacha TV. Mimi nimeiona gerezani, wala simu si hatukuwa nayo. Kwa hiyo yeye alikuwa anasikilizia wapi, nadhani kwenye redio. Kwa hiyo alivyosikia akapiga simu saa hiyo hiyo kwa huyu Kiswaga kuulizia kama mimi nimeachiwa. Alivyosikia tu, ndio alivyosikia sauti yangu nikamwambia niko nje, walishindwa kuzungumza. Familia yote nikawa nasikia ni vilio tu, sijui wakoje mpaka sasa hivi.
Umeniambia kwamba umeshatoka stendi kukata tiketi na kesho unaelekea Dar es Salaam. Kwa nini unaelekea Dar es Salaam na sio Tarime ambako ndio nyumbani kwako?
Naam. Kwanza naenda Dar es Salaam kwa sababu kwanza ndipo ambapo kuna ukubwa wa familia yangu. Wadogo zangu karibu 8 wako Dar es Salaam. Lakini pia nitakwenda Tarime baada ya kufika pale. Lakini zaidi ya yote, baada ya kuwa tumeachiwa, ni kawaida ya wafungwa kutokukumbuka walikotoka na kutokuelewa kile walichokipata. Mimi nafsi yangu imenisuta kwamba ni lazima niende kwenye vyombo vya habari nikaseme, nikapaze sauti kwamba rais huyu amefanya mambo ya ajabu, amefanya kituko. Nasema ni kituko kwa sababu amazing hii, maana hakuna aliyetarajia. Hatuwezi kumwacha hivi. Hatuwezi kuonyesha kwamba tumefaidika. Hatuwezi kuonyesha kwamba ametujali. Hatuwezi kuonyesha kwamba amebadili mwelekeo wa fikra za Kitanzania, kwamba walioko gerezani wote hawana maana, wote ni waovu, wote ni majambazi, wote ni wauaji. Huko kuna watu wamebadilika. Kwa hiyo kuna alichokifanya kizuri, lakini nadhani kwa waliobaki gerezani na maisha gerezani, Rais Magufuli anatakiwa aeleweshwe kwamba kuna jambo analotakiwa kufanya zaidi ya hicho alichokifanya, japo ni jambo la Kristo. Mpaka kesho
Na tangu jana mmeachiwa wote kwa pamoja, hamjawasiliana?
bado hatujawasiliana kwa sababu tu simu nilikuwa nayo, nimepewa simu lakini naambiwa siwezi kusajili mpaka nipate kitambulisho.
Simu unayo?
Mimi kitambulisho nipate wapi?
Ni vitu gani ambavyo kabla hujaenda gerezani uliviacha na sasa hivi havipo, au ni mabadiliko gani ambayo unayaona kwa sasa hivi kwa miaka 30 yote ambayo umekaa jela?
Kwanza mtangazaji, sasa hivi naomba unisamehe tu, kwa sababu hata hapa sasa hivi ninavyoangalia hivi vitu hivi ninavyoviona hivi ni vya ajabu hivi. Hivi vitu havikuwepo, televisheni haikuwepo. Sasa hivi nadhani Mbeya nzima wananiangalia. Sasa ni kitu ambacho hakikuwepo, mimi siwaoni, wao wananiona. Kwa hiyo ni jambo la mapinduzi makubwa ambayo nimeona, alafu majengo ni makubwa haya sikuacha mimi siyajui haya mimi niko nayo.
Gorofa gorofa ukuziacha. Ukupata tetesi labda mke wako ameolewa na mwanaume mwingine?
Of course hata kama ningelipata ni mke wangu. Sasa nilifunga naye ndoa.
Hatutenganishwi mpaka kifo. Sasa sijafa.
Kwa hiyo umerudi, kama kuna mtu anamiliki amwachie haraka.
Kwanza huko aliko atakuwa amepiga kwa heri.
Kashaachika mtu.
Yeah, pataambiwa tu huyo bwana kwanza ni mkorofi huyo jamaa. Kwa hiyo labda hawa wamebadilika.
Mkuria huyu.
Sisi hata uzaa, hata azae watoto 10, lakini unaye ni mke wako, wale watoto ni wa kwako. Mke wangu siwezi kumtelekeza, siwezi kumwacha, nitamfuata, nitakwenda nikae naye tuanze maisha mapya.
Ni Mzee Kibaso ambaye safari yake ya kuelekea jijini Dar es Salaam inaanza kesho, na jambo kubwa ambalo linampeleka Dar es Salaam ni kwenda kutoa shukrani zake kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Pombe Magufuli, kwa msamaha ambao aliutoa kwa wafungwa, naye akiwa ni mmoja kati ya wafungwa ambao wapo huru sasa hivi na yuko huru kwenda kuonana na familia yake.
Naam. Amina. Nafasi ya kuonana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza nitampa shukrani zangu, lakini pia nafsi yangu inanisuta kwa sababu moja ya jambo ambalo lilikuwa linanikera na kwa sababu nimetoka nikiwa hai ni kwamba huyu rais wakati anagombea urais nilipigana na kugombana na wafungwa wenzangu kwa sababu ya kumpenda Rais Magufuli wakati akigombea urais. Hawalikuwa wamtaki, lakini mimi nilimng'ang'ania kwamba huyo ndiye atakaye kuja kutusaidia, na hasa baada ya kumsikia akiwa kwenye Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi.